Well, hope we all know kwamba lifestyle ya Zarina Hassan nowadays imebadilika sana. Zarina wa sasa hivi si Zarina wa kipindi hiko ambacho tulikuwa tunamfahamu miaka ya nyuma. Ilikuwa haiwezi kapita siku, siku mbili, wiki, siku ngapi bila Zarina kuzungumziwa ama kutrend sana mitandaoni. Lakini kadri anavyozidi kukua, na hata yeye pia alishare na sisi akasema kadri anavyozidi kukua ndivyo anavyotambua na kufahamu kwamba hahitaji tena drama, hahitaji tena maisha ya kiki, hahitaji tena kuzungukwa na watu feki na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo huu mwaka wake wa 41 umekuwa ni mwaka wa tofauti sana. Zarina Hassan amebadilika. Even ukifuatilia posti zake za Instagram amekuwa ni motivation speaker, anakuwa anawafundisha watu, anawaasa watu kutokana na maisha, lakini zaidi amebezi kwa wadada, sister, women, wanawake ndo ambao anaenda nao, yani kama ni kichambo anawapa, kama ni kuasa anawaasa, lakini ndo vile yani maneno yake ni lazima ya kuingie na uweze kujua kwamba yes, hapa Zari amemaanisha kitu gani. Lakini mbali na kubadilika, bado watu wengine wanamuona ni mtu ambaye anatafuta attention ya kitu fulani hivi kutokana na kitu ambacho amekiposti leo, huku wengi wakidhani na kuhisi kwamba ni ujumbe kwenda kwa Hamisa Mobetto. Japo kwa mwenyewe ameandika kawaida tu, lakini watu wamelichukua na kulijadili na kusema hiki ni kijembe kabisa kwenda kwa Hamisa Mobetto. Anasema amechange, hataki drama, hataki kiki, hataki kuzungumziwa, mbona sasa anaanza kumchokoza mwenzake? Lakini sambamba na hilo, Zarina Hassan motivation zake ama maneno yake siku hizi anayaambatanisha na vifungu vya Biblia, jambo ambalo limekuwa limewacha watu wengi midomo wazi na kujiuliza, kwani Zari ni Muslim au ni Christian? Na kama ni Christian inakuwaje anaposti vifungu ama maandiko kutoka kwenye Biblia takatifu? Japo si dhambi, lakini tumepata kuona kwamba wale Wakristo ndio huwa wanatumia hivyo, lakini wale Waislamu wanakuwa wanatumia yale maandiko ya Quran na etc. Sasa imekuwa ni jambo ambalo kwa Zarina Hassan limekuwa ni tofauti na watu wengi sana kujiuliza kwamba he, imekuwaje? Ndio unaanza kukumbuka ibada, ndio unaanza kukumbuka maandiko, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kwako Zari? Kwa kuanza tu kupitia Insta story yake ameposti vitu kadha wa kadha, lakini miongoni mwa kitu ambacho kimejadiliwa sana ni hii posti hii ambayo aliandika, "It is not enough to be cute sister, you need a prayer life too." Alafu akamweka kuna kipicha pale cha mdada ambaye anasoma Biblia takatifu huku akinywa juice. Unamwona kabisa ni piskale ama ni msichana fulani hivi ambaye yuko smart, ni mrembo, lakini ana maandiko, anasoma neno. Nadhani kwenye huu ujumbe wake amemaanisha yani it is not enough to be cute, yani haitoshi kabisa wewe kuwa cute mrembo, lakini all you need is a prayer life. Uwe na maisha ya kumuomba Mwenyezi Mungu, uwe na maisha ya ibada, uwe na maisha ya kusoma maandiko na kuyaishi. Ndio kitu ambacho amekiandika hapo ama kukimaanisha kwamba ni sawa wewe ni mrembo, lakini je, unaomba? Maisha yako unayaombea? Maisha yako yanaongozwa na neno ama ni kitu gani? Kwa sababu huyu mdada aliyekuwa hapa ameshika hiyo ni Holy Bible imeandikwa, na unajua kabisa ni maana yake ni Biblia takatifu. Kwa ni kuna kitu fulani hapa ambacho amekimaanisha, kwa maana kwamba ukiachana na urembo, ukiachana na maisha yako ya kawaida, lakini pia unatakiwa kuwa na maisha, lakini pia unatakiwa yani unahitaji kuwa na maombi, yani uwe ni mtu wa kuomba, prayer life, maisha ya kuomba pia. Sasa watu wamejiuliza ni kwa nini Zarina Hassan ameandika hivi na kumweka pale mrembo. Je, amemsema Hamisa Mobetto? Kwa sababu miongoni mwa wadada ambao wanatikisa sana Instagram nowadays kwa urembo, lakini pia mambo kadha wa kadha na like mavazi, yani wana mitindo, ni Hamisa Mobetto. Kwa hapa Bongo Hamisa Mobetto yuko namba 1. Lakini pia watu wengi sana wameona Zari ameposti hii kutokana na ile issue ambayo imetrend siku za hivi karibuni, ambapo Hamisa Mobetto alivyohudhuria ile party ya Fally Ipupa pale Mlimani City, alivyokuwa amevaa, namna ambavyo kigodoro kile kilivyokuwako ama shape lake. Ndio maana Zari akasema hapa ni sawa wewe ni cute, lakini haitoshi, pia unahitaji kuyaombea maisha yako, unatakiwa uwe mtu wa maombi. Comment ni kama zifuatavyo. Nakumbuka Zari ameposti yeye tu kupitia Insta story yake, ila waje wameichukua na kuweka kwenye mkeka na kuanza kuijadili na kuinyambua ipasavyo.
Jema Udaku ameichukua tu, ya kuandika chochote, ameandika dash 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 na vimoji kama vya mtu anayekodoa macho. Kuna huyu ameanza kucomment akasema kama akasema sisi itakuwa anamsema Mama Dangote kwa sababu hii sisi na maana ya sister. Sasa huyu anasema kamsema Mama Dangote, how comes? Mwingine akasema huyu tumeshamsahau atulize mshono. Kwa hiyo hii maana ya kumsahau ina maana watu wanafikiria labda anatafuta njia, anatafuta tension ya yeye kuzungumziwa, kwa sababu siku hizi hazungumziwi sana, ni kwa sababu amechagua maisha hayo ya kutozungumziwa, maisha ya upole, maisha ya utaratibu, na ndio maana hayupo sana kwenye headlines za mitandaoni. Huyu hapa alisema kafulia haongelewi, anatamani awe kama Hamisa kila siku headlines, lakini ndio kashalala yo na Tanzania tutoe kiki tena, mpaka tuamue. Unaona, huyu hapa anasema kwa Kiswahili ndo nini? Mwingine akasema na bado atapata sana mhao kama wa Baba Levo. Chezea TZ wewe, watoto wadogo wanamnyosha mpaka tumemsahau. Huyu hapa mwingine akasema naye anajiona sisi au bado au anazungumzia age yetu ya 25. Huyu hapa anasema akasemaje kwani? Huyu hapa anasema who is this for Tanasha or Hamisa? Anasema ni nani ambaye limemlenga hili, ni Tanasha ama Hamisa? Huyu anasema huyu grandmother anasemaje jamani? Maana anga imemkalia, maana ngeri imemkalia na nilia. Huyu hapa anasema later angekuwa kama alivyo hapo kwenye picha live hapa hospital. Anyway, mwingine alicomment akasema kwani nini kinachomkereketa tena? Huyu hapa anasema kwamba unafanya mchezo wa kupigwa matukio, karudi kuwa motivational speaker. Mtaanza kumuona anaanza kwenda na kanisani, ila si mmoja tu ya Diamond atasahau, atamsahau hata Mungu ndiye aliyemuumba mbingu na ardhi. Duniani atakuwa anamuona Platnumz tu. Anamaanisha kwamba ukishapigwa matukio mtu lazima uwe motivational speaker. Unafahamu watu wengi sana wakishapitia kwenye situation kama hiyo lazima tu yani maisha yao yabadilike, waanze kuwaasa watu. Tumeona hata kwa nani Kajala ilipotokea tu amekorofishana ama ameenda tofauti na Harmonize, tukaanza kumuona ameanza kuwa motivation speaker. Kuna siku pia hata Faima aliposti issue fulani hivi kuhusiana na Yesu Yesu na hivyo yani watu wakasema watu mnaanza kukumbuka ibada ambapo mambo yanakuwa tayari yameshaharibika. Unaona, kwa hata huyu anajaribu kumwambia Zari, mtu kishapigwa matukio ndo unaanza kurudi kuwa motivation speaker, na hapa anamwambia mtaanza kwenda hadi kanisani. Huyu hapa anasema kweli shetani akishazeeka anakuwa malaika. Huyu hapa anasema kwamba na nyie sijui mpoje, alafu atizi ndo maana Zari aliwatukana Zero Brands. Hapo kamaanisha hahitaji uzuri tu, unahitaji kuwa na maisha ya maombi au muombaji. Nyie mnasema kijembe, nimewachoka bana, bora tozo zipande tu. Mkosanage na bando, mkosage na bando. Kwa jaribu kuwaweka wenzie sawa, kwa maana kwamba alikuwa anamaanisha huhitaji uzuri tu katika maisha yako, bali pia unahitaji na maisha yani ya kuwa muombaji. Yani unahitaji kuwa na maisha ya uombaji, muombaji, we mtu wa sala pia, kwa sababu maisha yako tu yenyewe hivyo hivyo hayawezi kwenda bila Mwenyezi Mungu kuhusika. Huyu hapa anasema Amini alicomment akasema inspiration, motivation writing zikishaanza watu wanajiongeza. Huyu hapa anasema atulie yeye, umri umemtupa mkono, waache wenzake wahangaike na dunia. Huyu hapa anasema kaona Misa anapoa kaanza kuonyesha chuki, unaona. Mwingine akasema kwamba wana wivu naye tu hawa wanaomsema wenye miaka 25 hawana hata mvuto kama yeye Zari Masharaha. Huyu hapa anasema ukipoteziwaga na Diamond tu huyu bibi anarudi kuwa mhubiri, na Jumapili hii kama madala ukiendelea kumkaushia mtamuona kanisani na watoto jamani. Huyu hapa anasema kwa hiyo mtu asiandike kitu inaonekana namsema mtu, mbona wachonganishi jamani. Huyu hapa anasema ishamuuma ka watu wa Hamisa Mobetto watawatoa roho, dada Mungu akulinde. Huyu hapa anasema Hamisa ndio hakuna kitu kabisa kwa Zari, haoni ndani na mambo mengine kama hayo. Comment ni nyingi sana. Unasema shida wengi tuna comment hata tuelewi kaandika nini, wakati watu wanaenda shule kusoma, wengine wanaanza viporo vya ubwabwa nyumbani. Mtu mbona kaandika vizuri tu jamani, ila kwa vile watu ushabiki ndio maana mnamfikiria vibaya. Huyu hapa anasema makubwa kaanza na Hamisa tena, tukinawa na nini jamani? Aha, mwingine akacomment hapa akasema kwamba hapo amemtaja Hamisa au ndio lugha gongana. Mwingine hapa akacomment akasema kubali ushazeeka we bibi, waache mabinti na watu na warembo wao. Hamisa Mobetto, njoo uone vile unamkera bibi yetu, zidi kupendeza mama wakere. Unaona? Kwa comment nyingi hapa watu wanafikiria kwamba Zarina Hassan amemzungumzia Hamisa Mobetto kwa maana kwamba mbali na kuwa mzuri haitoshi kama hauna maisha ya uombaji. Zari amekuwa ni mtu ambaye hivyo, na ndio maana wengine wanahisi kwamba kadri siku zinavyozidi kuendelea huko tunaweza tukamuona hata Zari kanisani, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaposti maandiko maandiko. Hapo kamposti mtu ambaye ameshika Biblia, lakini kuna siku pia alipost, siku hii ya leo pia post yake ya kwanza kwenye Insta story aliandika "But you Lord". Aliandika neno kutoka Zaburi 3:2. Unaona, mara nyingi sana siku yake huwa inaanzaga na maandiko. Aliandika neno kutoka Zaburi 3:2 ambayo kitafsiri inasema, na wewe Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kichwa changu. Unaona, kwa yeye maishani mwake anatukumbusha Zari kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwake, anamuomba, lakini pia anaona baraka zake zinavyoambatana naye, na ndio maana anajaribu kutushauri kwamba ni sawa ni mrembo, lakini pia unatakiwa uwe na maisha ya ibada, unatakiwa pia uwe unamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu huu ujumbe wake hapa ni tosha kabisa kujua kwamba hata katika hii posti nyingine amemaanisha kitu gani. Lakini siku chache zilizopita pia aliposti andiko kutoka Isaya 41:13, unaona, linalosema kwamba kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitaushika mkono wako wa kuume. Ilikuwa inahusiana na mambo ya usiogope, mimi nitakusaidia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria labda Zari anamtag hapa ama anamzungumzia Hamisa Mobetto, jambo ambalo yeye ni kama ametoa tu ujumbe kwa wote, kwa wadada wote, warembo wote ambao mnajiona mmefika kabisa na huo urembo wenu, huku kusahau kumuomba Mwenyezi Mungu na mambo mengine kama hayo. Lakini ukija kwa upande mwingine huku Zarina Hassan namna ambavyo ameanza kuposti maandiko na vifungu kutoka kwenye Biblia, wewe unahisi ni kitu gani? Kwa sababu tunafahamu Zari ni Muslim jamani, ni Muislam. Sasa sielewi kama alibadili dini kwa sababu tu ya Diamond ama tangu awali alikuwa ni Muislam. Mimi I don't know, sijafuatilia vizuri, lakini tunafahamu maisha ya Zari, yeye ni Muislam. Sasa ninapokuja masuala haya ndo watu wanaanza kusema kwamba matukio haya ndo amemfanya Zari aanze kukumbuka Biblia, aanze kurudi kwenye aanze hata kwenda kanisani na issue nyingine kama hizo. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.